Nauliza umjibu. Je, sisi Waislamu tunaabudu Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu? Hiyo ndio swali ya ndugu yetu anataka jibiwe, alafu kama kuna ingine atauliza ndio mpatie nafasi ya kwenda kutafuta riziki.
Naam, shukran. Brother Moses. Swali yako ni nzuri sana.
Ndio.
Ila wewe ndio utaniambia kama huyo ndio yule Mungu mnaabudu au ni tofauti, kwa sababu sisi Mungu tunayeabudu utasikia sifa zake. Qur'ani 112 anza 1. Hebu sikia Mungu ambaye tunamwabudu, uniambie ama ndiye huyo huyo nyinyi mnayemwabudu. Hebu sikia sifa zake kwanza. Qur'ani
112:1 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
muonyeshe vizuri ndio ajue vizuri haki mahali ilipo.
Ndio hii baba. 112. Nini Kiarabu eh? 112:1 ndio hii.
Inasemaje?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Sikiza kwanza, sisi hatuabudu Mungu wawili, hatuabudu Mungu watatu, tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Hatuabudu Mungu watatu ndani ya mmoja, hapana. Tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Asante. Ehe. Ehe. Simama kwanza. Sisi hatuombi maombi yetu kupitia Muhammad, hatuombi maombi yetu kupitia Yesu, hatuombi maombi yetu kupitia Musa. Tunaomba maombi yetu direct kwa Mungu. Maombi yetu Waislamu haipitii kwa yeyote, inaenda direct kwa Mungu. Tuna communicate na Mungu direct, haipitii sijui kwa malaika ama nani. Tuna communicate na Mungu direct, wala hatuombi Mungu pamoja na miungu mingine, hapana. Tunaomba Mungu mmoja peke yake, alafu tunaomba direct kwake. Malizia.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Sasa hapo ndio kuna kivumbi. Mungu wetu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Maanake yule Mungu tunayeabudu hana mtoto, sio mzazi.
si mzazi
Ndio inasemekana lam yalid wa lam yulad, yani yeye hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake hana mtoto.
wala mlula,
So Mungu tunayeabudu hana mtoto, ni viumbe. Wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi kiumbe cha Mungu, Yesu kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu, sote viumbe wa Mungu, isipokuwa Muhammad, Yesu, Musa, Ibrahimu wamepewa daraja wakafanywa wao ni manabii. Lakini haufai kuabudu nabii wala haufai kuambia nabii sijui ati maombi ipitie kwake. Hapana, unaabudu Mungu direct. Malizia chini.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na sisi hatufanani na Mungu. Mungu hafanani na chochote katika kiumbe chake, kwa sababu ukisema mimi nafanana na Mungu, mimi ni mweusi, kuna Mchina ambaye macho yake iko hapa na ni mweupe mfupi. Sasa mimi na Mchina nani anafanana na Mungu? Mungu hafanani na viumbe vyake. Sisi ni viumbe tulioumbwa na Mungu, hatufanani kabisa na Mungu. So wewe swali yako ni ndogo, umeuliza, je, ule Mungu ambaye sisi tunaabudu ndio Mungu mnayeabudu? Mimi naona kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu wewe unaabudu unasema Mungu ana mtoto, sisi tunasema Mungu hana mtoto. Tukiabudu sisi lazima tupeleke paji la uso chini. 22:77 Qur'an.
22 22:77 Qur'ani inasema,
77 Qur'an. Kuna utofauti mkubwa sana.
ndio hii baba, 22:77 inasema, enyi mlioamini salini, rukuuni,
77 Qur'an. Ehe. Enyi mlioamini, salini. Angalia, tunapoabudu tuna rukuu namna hivi. Ukisikia kwa sala tuna rukuu namna hivi.
alafu mngepeleka gunia pale,
Hassan angekuwa amechangamka ameniletea gunia. Una rukuu namna hivi hivi ukiwa katika sala, Allahu Akbar. Unaona mtu amerukuu namna hivi. Sasa hiyo ni kumwabudu na muabudu Mungu. Wakati huo wanaume wako kando na wanawake kando, au wanaume wako mbele, wanawake wako nyuma, kwa sababu wanaume ndio wanaongoza, ndio viongozi. Pata vizuri eh? Sasa unaporukuu namna hivi, unapoabudu unarukuu namna hivi, kisha teremka na aya.
rukuuni na sujuduni,
Sikiza, na unasujudu. Kusujudu unapeleka paji hili la uso hapa, unapeleka katika ardhi namna hivi. Ehe.
na muabuduni Mola wenu.
Na hapo ndio mnamwabudu Mola wenu, mnapeleka uso La uso mpaka kwa ardhi. Muabuduni Mola wenu. Malizia.
Nafanyeni mema ili mpate kufaulu.
Nafanyeni mema ili patie microphone.
Anayo.
Sasa hivyo ndio Waislamu tunaabudu. So ni tofauti sana na nyinyi. Sisi tunaabudu tunapeleka uso chini, na ni wote, uwe tajiri uwe maskini. Katika msikiti ndio nyumba peke yake huwezi jua tajiri ni nani na maskini ni nani, kwa sababu tajiri akija anaacha viatu hapo nje, anaingia anapata ni mkeka, hakuna kiti ya VIP kwa sababu ni mkeka imewekwa. Yeye awe ni governor awe ni president, anapeleka uso wake chini, na hakuna politics kwa msikiti. Politics huko nje, kwa sababu pale ni nyumba ya Mungu. Unielewa?
Nimekuelewa.
So tunaabudu Mungu tofauti. Si tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vitu vyote. Na Mungu haumwabudu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye. Namna Mungu amepangilia, amesema tumwabudu namna hivi. Napeleka uso chini, hivyo ndio kumwabudu Mungu, kwa sababu ndio manabii wote walikuwa wakiabudu hivyo.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Swali lingine ni gani uko nayo? Sasa ni pia unazunguza kidogo.
Naona niko sawa na hilo swali nimeuliza, hilo jibu limenijenga vizuri.
Asante. Na mimi unasemaje nikuulize swali moja? Unasemaje?
Niulize.
Asante sana. Wewe ni Mkristo wa Jumapili wa Jumamosi?
Mimi ni Mkristo wa Jumapili.
Asante sana. Unamjua bwana mmoja anajulikana kama Yesu Kristo?
Ndio.
Ni nani kwako?
Bwana Yesu Kristo ni mkombozi wa maisha yangu.
Ni mkombozi wa maisha yako. Je, kuna mahali popote kumeandikwa Bwana Yesu ni mkombozi wa maisha ya watu?
Katika Biblia.
Unayo hiyo sehemu? Tuisome.
Hiyo sehemu sijaifahamu kwa
Hujaikramu. Sasa mimi kuna mahali nilipitia nikashangaa, kwa sababu 5:31 kitabu cha Matendo, alafu nirudi kwa huyu mwingine. Hebu sikiza hapo alafu nisaidie kidogo. Maana sisi sote binadamu.
5:31 mambo ya Matendo.
5:31
Naye baba 5:31 mambo ya Matendo inasema.
inasemaje?
31 inasema. Uangalie vizuri. Ndio hii 5:31 tunatafuta hapa, ndio hii. Mtu huyu
Mtu huyo ambaye ni Yesu anayezungumziwa hapo, Mungu,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
sikiza, kwanza ametukuzwa na Mungu kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu
Kwanza awe ni mkuu na Mwokozi, awape.
na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Biblia inasema Yesu ametumwa aokoe wana wa Israeli.
Israeli
Sisi ni Waafrika.
ambao ni sisi.
Sisi wa Israeli, sisi ni Waafrika. Waisraeli wako hapo, polisi wakikusikia ukisema Mwisraeli na una passport utashikwa. Sisi ni Waafrika.
Hapana, katika mfano inasema wana wa Israeli ni wale sisi bado.
Ni wewe pia. So wewe ni Mwisraeli.
Hiyo ni katika mfano.
7:3 Nyakati wa pili.
7:3 Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili.
Kama wewe ni Mwisraeli usikize.
Sikiza habari hizo basi.
Kama wewe ni Mwisraeli sikiza. 7:3 Nyakati wa pili inasema mambo ya wana wa Israeli.
Telemka.
Na inasema 7:3
Na 7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote,
Si wewe umesema Mwisraeli, wakatazama wana wa Israeli wote.
wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu.
Wakasujudu wana wa Israeli,
Angalia huko mwalimu, wakasujudu kifulifuli hata nchi
wakasujudu kifulifuli. Hii ndio nchi. Wana wa Israeli wakiabudu Mungu wanasujudu kifulifuli hata nchi, sakafu.
sakafuni, wakamwabudu Bwana wakamshukuru wakisema.
Sakafu ukisikia ni chini. Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe wana wa Israeli wakiabudu Mungu wanapeleka uso wapi?
Sakafuni
Chini. Waislamu wakiabudu Mungu wanapeleka uso wapi?
chini.
Wewe ukiabudu Mungu unafanyanga hivi,
Kichwa.
haufikishi chini. Sasa kwa nini ufuate? Mbona ufuate? Mbona ufuati?
Mimi si Mwisraeli, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Si unaona sasa? Sasa umekataa tena Uisraeli. Si unaona? Sasa umeukataa tena. Unaona mimi si kukulazimisha ukatae. Sasa umeukataa, umesema wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu unasemaje kuhusu Mungu afanyiwe nini? 4:10 Mathayo. Sasa tumetoka kwa Israeli. Kuja kwako mfuasi wa Yesu.
Tumewacha Bwana wa Israeli. Tunaenda kwa Yesu.
Yesu anasema tuabudu Mungu namna gani? Kwa sababu kuabudu Mungu ni njia moja, sio mbili.
4:10.
4:10.
Hii mambo ya Mathayo 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
4:10. Na ndipo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kimeandikwa,
umsujudie Bwana Mungu wako,
umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Patie microphone.
Anayo
Aya, Yesu anasema tumsujudie nani?
Mungu
Tupeleke uso wetu wapi?
sakafuni.
Uko tayari?
Niko tayari.
Watu wakipita nyumbani wapate unaabudu Mungu, unapeleka uso chini, watajua wewe umekuwa dini gani?
Muislamu,
Kumbe Yesu anafunza watu wawe dini gani?
Waislamu.
Na unafanya nini huko? Unagojea nini? Kuwa Muislamu ni maneno mawili. Unakubali Mungu ni mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unakubali Yesu ni mtume wa Mungu, na unakubali Musa ni mtume wa Mungu, unakubali manabii wote. Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, Mungu atume Musa afundishe Uyahudi, atume Yesu afundishe Ukristo, atume Muhammad afundishe Uislamu. Mungu atakuwa ana confuse viumbe vyake. Mungu alituma hawa manabii wote wakafunza dini moja, lakini binadamu kwa ajili ya kupenda kwetu tumbo sana, kila mtu akaanzisha yake kwa ajili ya maslahi yake. Lakini dini Mungu alipatiana ni moja. Unanielewa? Umenipata vizuri eh?
Pata vizuri.
Muhammad unamjua ni nani?
Muhammad ni Yesu.
Muhammad sio Yesu. Haujaisikia Muhammad mahali?
Nasikia kiuislamu.
Muhammad ndio huyu 21:107 Qur'an.
21, angalia 21 ndiye 107.
107 Qur'an.
Inasema
Alafu hapa tunafunza mambo mengi sana, mpaka kwenda kwa haja unafaa utumie maji sio karatasi.
daktari ya usafi kabisa.
Kwa sababu unapotumia karatasi bado uchafu inabaki. Ukitumia maji uchafu yote inatoka. Hiyo nitakufunza. Biblia inasema utumie maji ukienda kwa haja kubwa na haja ndogo, na Qur'ani inasema utumie maji. Lakini watu hawapendi kufuata maandiko. Kwa sababu wewe saa hii ukienda nyumbani unaambia bibi yako nipe maji nikaoge, hauwezi kumwambia nipe karatasi nijipanguze nikalale. Kwa sababu unajua karatasi haitoi uchafu. Hiyo ni mambo mengine nitakuja. Sikiza kwanza Muhammad 8 21:107 Qur'an.
Na sadaka muhimu
Hiyo itakuja baadaye wasije wakanini.
Asante sana.
Sikiza habari.
Inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma. Piga fanusi yake asikie.
Hizo ufafanuzi ndio hii 107. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Simama. Kila nabii alikuwa anatumwa kwa kabila yake na taifa lake. Malizia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa Wakikuyu, ndiye ametumwa kwa Wajaluo, ndiye ametumwa kwa Waluya, ndiye ametumwa kwa kabila zote duniani. Lakini wale waliomtangulia walikuwa wanatumwa kwa kabila yao na taifa lao. Ndio unaona Mkisii ako Kenya, Mluya ako Kenya, anaongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ametumwa kwa watu wote. Lakini hauwezi kupata Mluya anaongea lugha ya Yesu. Huwezi kupata Mluya anaongea lugha ya Musa.
Kwa sababu wale wametumwa kwa watu wao na lugha yao. Lakini sote unaona hapa ukisikia kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ukienda kuangalia unapata kumbe ni Mkikuyu hata anaadhini. Kwa sababu ni mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Unapata vizuri eh? Haya, tulia basi. Ama una swali nyingine? Uko sawa? Haya, mpe ukaka arudie swali yake nisikize.
Haya, karibu sana kaka.
Lakini tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni free na Uislamu unajua mambo yake. Hata mtu akifa kuna mambo ya mochari. Unaweka mtu mochari, unamnunulia suti wakati amekufa, na akiwa hai hujai mnunulia hata shati ya 300. Mnunulia akiwa hai ndio akubariki. Sawa eh? Wacha kugojea ati babako akufe ndio ununue suti. Nunua wakati ako hai, mpatie avae, akubariki. Sawa eh? Hiyo mambo mengine utakuja. Brother, nikumbushe jina alafu urudie swali yako nisikie.
Kwa majina naitwa ndugu Simon.
Simon.
Yeah.
Asante, ubarikiwe. Swali yako ni gani?
Swali langu kulingana vile umenena ushanijibu.
Naam.
Kuna mahali umenenea sana ambapo nilikuwa nikuulize sababu ya mnaposali mnainama hadi mnagusa chini.
Unaguza chini.
I get the answer.
Na
Nime hapo Nyakati 7:3 umenisomea
7:3 ziko nyingi sana. Hata ukisoma kutoka 34:8 Musa alikuwa akifanya hivyo.
nimepata jibu.
Yesu pia 26:39, Jesus going a little farther, he fell on his face to the ground. Hiyo ndio maombi ya kila nabii. Naam.
Alafu umenipea jibu tena manake kulingana na neno ambalo umelisoma, Yesu akawa mtumwa kuokoa wana wa Israeli na nabii wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa, ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Na si Wakristo tunachukulia kwamba Yesu akawa mwana wa Mungu.
Kabisa.
Na kuna mahali umesema kwamba Mungu si baba wa mtu
Mungu hazai.
azai. So nimekupata vizuri sana, already I get the answer kulingana na swali hilo.
Mungu ni kuumba. Yeah. Yeah, God is the creator.
Yeah.
Yeye sio kupatiana ati anazaa, lakini Mungu anaumba, anapatiana anavyotaka.
Okay.
Tunasema watoto anayepeana ni Mungu, lakini kwake si ati anazaa, anaumba. Is the creator of everything.
Yeah.
Asante.
Hapo hivyo nimeridhika na hayo.
Naam.
Mahali ambapo nataka nipate jibu pia, vijisababu ambavyo vinafanya Wakristo unapata wanaenda haja kubwa ama haja ndogo wanatumia tishu, na Waislamu unapata wametumia maji.
Lete.
Hapo nafaa nipate jibu pia.
Ao hapo
Nitashukuru sana.
5:6 Qur'an.
5:6. Usiandike na mate na wina iko.
Kwanza karatasi haiwezi toa uchafu. Na usiwahi danganywa na mtu. Na ukiwa unatumianga tishu kwenda kwa haja kubwa, angalia nguo yako ya ndani lazima itakuwa inabaki na uchafu. Kwa sababu mwili wa binadamu alivyoumbwa, wewe unajua vizuri. Mwili wa binadamu si unajua, hata ukiangalia mkono unajua wote ndio kunakaa hivi. So ukitumia karatasi ni kama unapaka, hauwezi maliza. Lakini ukitumia maji unaosha ile uchafu yote inatoka. Na ndio unaona wanawake ambao wao ni wajanja, wanapozaa watoto wadogo, mtoto mdogo anapojiendea haja, wanawake wengi hawapanguzi na tishu, wanachukua maji wanawaosha vizuri. Pada vizuri, anakuwa safi bila wasiwasi, kwa sababu usafi ni kitu kinahitajika sana. Pata vizuri, unakuwa clean, yani we ni msafi kiinje na kindani. Pata vizuri. 5:6 Qur'an.
Inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Naam baba. Enyi mliamini. Ehe. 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 Asante. Ehe. Asante. Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmoja wenu au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Ehe. Asante. Eh. Ehe. Eh. Sikiza, au mmoja wenu ametoka chooni
au mumeingiliana na wanawake na hamkupata maji,
Mpatie microphone, lazima upate maji. Ndio unaona Muislamu akienda kwa haja anabeba mtungi, kwa sababu ukienda kwa haja lazima uoshe ile sehemu, ile haja iliyotoka, ili uwe msafi, kwa sababu ukitumia karatasi upanguze bado uchafu inabaki pale pale. Ni kwa mfano umegusa matope vizuri, mikono yako imejaa matope, mtu akakuletea tishu ujipanguze, ukijipanguza ile mikono itaisha hiyo matope.
Nataka uzungumze nikusikie.
Haitaisha.
Haitaisha, lakini nikikuletea maji
Mikono itakuwa safi.
inakuwa safi. So unatumia maji kwa sababu ya usafi, kutoa ile uchafu pale. Pata vizuri eh? Na Biblia pia inaunga mkono 9:10 Waebrania.
Mambo ya Waebrania
Lazima utumie maji. Na wewe nimekuambia uende ufanye utafiti wako. Kama umezoea kutumia tishu, nenda angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa inabaki na uchafu. Uwezi hata siku mbili tu unaona iko na uchafu, unashangaa inatoa wapi? Najua sisi ni watu wazima tunajua hivi vitu viko. Najua hakuna haja ya kudanganyana, iko na uchafu. Lakini tumia maji kwa wiki moja uniambie kama nguo yako ya ndani utaipata na uchafu. Kwa uchafu yote imetoka. Naam, safiri.
Inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha
Ehe. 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 Na kutawadha ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Vyakula unapata haja kubwa na vinywaji haja ndogo, unatumia sehemu mbili. Sasa Biblia inasema hiyo sehemu mbili ufanye nini?
na kutawadha kwingine na kwingine
Na kutawadha kuna Githurai na kuna Kawangware.
zilizoamriwa hata wakati anayo.
Tulia, mpe microphone. Unajua kutawadha ni nini? Maana ya kutawadha unajua ni nini?
La.
Asante. Biblia hapo nyuma, angalia neno T uone kutawadha nini. T, uangalie na macho yako meupe vizuri uone.
Tawadha, nawa, nawa, oga.
Mpe microphone, mpe microphone, mpe microphone. Kumbe kutawadha ni kunawa, kunawa na nawa na ma.
Maji.
Kumbe unaambiwa Biblia inasema na kunawa kwingine na kwingine, kwa sababu ulitumia sehemu ngapi?
Sehemu mbili
Unanawa na ma, lakini nyinyi hamtaki.
na maji.
Natumia tishu. Tishu ukitumia ina hatari kubwa sana, uchafu inabaki pale pale, so lazima ujisafishe uwe msafi. Hii inaingia kwa masala ya usafi. Vitabu vimesema, kwa sababu Mungu hangeacha kila kitu. Mungu amewafundisha viumbe vyake. Nilipata vizuri eh?
Yes.
Ndio hivyo. Swali lingine, wala usiwe na wasiwasi, ulize swali yoyote ambao ungependa kuuliza Waislamu, tunaelimishana.
Swali lingine, sisi Wakristo unapata neno linasema kwamba lazima tumtolee Mungu 10%. Unapata kwa mshahara wako lazima umtolee Mungu.
10%.
Swali langu ni kwamba katika dini ya Uislamu, do you do so or we Christian ndio tunafanya peke yetu?
Na kwanza kutoa, unapotoa unapatia nani? Hiyo ndio swali nataka nikuulize wewe kama Mkristo. Unapotoa kama ni sadaka, sadaka unampatia nani?
Kulingana jinsi tunavyofunzwa sisi, tunaambiwa tunapotoa tunamtolea Mungu.
Naam.
So tunaamini
Haina shida because Mungu hakuli ile sadaka, Mungu hakuli, si ni kweli?
yeah.
Anayepewa ni nani katika Ukristo? Anayepewa sadaka ni nani?
Anayestahili kupewa chenona ni wale viongozi wa kanisa ndio wanapata.
Kuna mahali popote panasema kiongozi wa kanisa apewe sadaka? Yesu amekaa duniani hiyo miaka yote hajaichukua sadaka kwa mtu.
Hawana
Sadaka hufai kupatia kiongozi wa dini yoyote. Hafai kupewa sadaka. Anapewa sadaka kwani yeye hatoi sadaka? Hapa ndio watu hawakufunzwa. Sadaka wanapewa watu hawa 9:60 Qur'an. Ndio nakwambia kila kitu Mungu aliweka, lakini wewe kwa sababu hutaki kusoma, ndio unaona watu wengine waliposoma wakatumia masomo kuconfuse wale watu hawajasoma ili wawaibie. Hiyo ni wizi inafanyika.
Yaani
Sadaka haifai kupewa mchungaji, sadaka haifai kupewa mtu kwanza ana uwezo, hafai kula sadaka, ni makosa, ni wizi. Sadaka inapewa watu hao, sikiza.
wewe unaibiwa bila wewe kujua.
Hiyo ndio inakuwa wizi mkubwa sana sadaka. Sikiza 9:60
Inasema, angalia Qur'ani 9 inaitwa Suratul Tauba 9 60.
60 60.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka inapewa watu hawa.
mafakiri
Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma.
na maskini anayo.
Patie microphone. Kumbe sadaka inafaa kupewa kina nani?
maskini.
Maskini. Na ndio unaona tuko na maskini wengi kwa sababu sadaka yao imeibiwa na matajiri. Wewe unapatia mchungaji anatembea na Range Rover sadaka.
Yeye ndiye anafaa kukupa wewe unatembea miguu. Sadaka imewekwa na Mungu kwa ajili ya kupewa maskini. So kama sadaka yako hujaipea maskini, hakuna malipo kwa Mungu. Kwa sababu sadaka Mungu ameiweka kwa ajili ya kupewa maskini. Wale watu ambao hawajiwezi ndio wapewe hiyo sadaka ili wajiweze. Katika Uislamu tunatoa zaka. Zaka inapewa maskini atoke katika umaskini, na hiyo mwaka ingine atoe apatie maskini mwingine. Sio ati unachukua unapelekea mchungaji ama kiongozi na yeye ako na pesa alafu unamuongezea pesa ingine. Hapana. Hata katika maandiko Yesu alikataza wanafunzi wake wasichukue sadaka. 10:7 kitabu cha Mathayo.
17.
Nyinyi hamjaijua sadaka haifai kupewa kiongozi, sadaka inapewa maskini. Na wewe unaweza niambia hujui maskini ni nani?
Kwani kiongozi hana mkono ya kufanya kazi?
Kiongozi hata akafanya kazi. Maskini wewe kwa kijiji yenu unajua kuna huyu maskini hawezi nunua nguo, chukua sadaka yako ya 3,000, nenda umnunulie nguo. Hiyo ndio utabarikiwa na Mungu zaidi. Nenda nunulia maskini chakula, patia maskini, utabarikiwa zaidi. Lakini wewe unapelekea mdosi anaishi Lavington, ndio unapelekea shilingi 1,000. My friend, hii lazima msome 10:7. Sikia, sadaka hawafai kuchukua. Walikatazwa na Yesu usichukue sadaka. Sikiza.
Inasema. Inasema hivi, na katika kuenenda kwenu
Naam. Yesu anaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu, hubirini.
hubirini mkisema ufalme wa mbingu umekaribia.
Asante.
Pozeni wagonjwa,
Yesu anasema pozeni wagonjwa, mfufue wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
muwatakase wenye ukoma, toeni pepo.
toeni pepo. Mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Yesu anasema haufai kufanyiwa muujiza ulipishwe. Yesu anasema huyo aliyepewa hiyo kipawa amepewa bure, hakulipishwa na Mungu, anafaa na yeye afanye bure, asilipishe. Malizia chini.
Msichukue dhahabu
Yesu anakataza mtu yoyote anayetangaza asiende kuchukua dhahabu kwa watu,
wala fedha
wala msichukue pesa kwa watu, atilete fungu la 10 hapa. Hapana, hiyo ni mali ya maskini.
wala mapesa pesa msichukue.
Wala mpatie microphone.
Anayo.
Yesu anakataza sadaka, lazima utoe, lakini sadaka inapewa maskini. Hapa kwa kijiji unajua kuna maskini wangapi? Kama ni Jumapili wewe unajua natoanga 1,000. Tafuta maskini hapa kwa kijiji, mpatie hiyo 1,000. Mungu atakubariki mara 10, mara 10, mara 10. Utabarikiwa sana. Lakini ukichukua hiyo 1,000 upelekee tajiri anayetembea na Land Cruiser, my friend, utapata shida sana. Hakuna thawabu ziko hapo. Hakuna thawabu ziko hapo. Unanielewa? Weka mic hapo. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hakuna. Na Yesu anasema matajiri ndio waende wagawie maskini.
Ndio.
Naelewa vizuri eh?
Ndio.
So kuanzia leo kama unatoanga sadaka, tafuta maskini we mwenyewe ndio upate thawabu. Nenda patia maskini, sio ukapatie mchungaji. Hakuna mahali andiko hata moja inasema mchungaji achukue sadaka. Hiyo ni mali ya maskini. Sasa wewe tafuta maskini mpatie. Pata vizuri eh? Una swali nyingine?
Swali
Tulia dakika moja. Hebu nione Wakristo hapa. Wakristo ambao wamekuja kwa mkutano. Ni mmoja peke yake au kuna wawili? Brother nikusalimie wewe. Njoo nikusalimie. Pumzika kwa hii kiti hapa. Brother nawe nikusalimie. Njoo upumzike hapa kwa hawa wazee hapa. Pumzika hapa. Mimi nataka mtu ana swali yoyote. Hapa lazima tufunzane. Kwanza sadaka ujue kabisa hiyo ni mali ya maskini. Na kama kuna mtu anakataa aje hapa aniambie sio ya maskini. Maskini ndiye anafaa kula sadaka. Ndio unaona tuna maskini wengi kwa sababu wanaibiwa. Hiyo ni haki yao. Alete hiyo swali nyingine nisikie.
lingine umesema kwamba Mungu akaumba vitu vyote, kila kitu, hakuna yeyote aliyemsaidia.
Naam. Kila kitu. Naam. Hakuna mtu aliyemsaidia Mwenyezi Mungu.
Na tunaambiwa kwamba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba akapumzika, sio?
Sisi katika imani yetu Mungu wetu Ni hivi, Qur'ani 2:255.
Yeah. So
Tulia kwanza, Mungu hawezi kuchoka.
Utafunzwa baba.
Mungu, na ukiona Mungu anayepumzika usiabudu huyo Mungu, kwa sababu huyo Mungu anachoka.
Qur'ani 2.
Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hachoki. Mungu hachoki.
Akichoka ni fake.
Binadamu ndio tunachoka, kwa sababu sisi tumeumbiwa limit ya mambo. Ndio unaona ikifika usiku usingizi inakuja, unaanza kusinzia, kwa sababu wewe ni binadamu. Mungu halali, Mungu hachoki, Mungu hakuli chakula. Sasa Mungu atachokaje? 2:255. Sikiza sifa ya Mwenyezi Mungu Qur'an.
Haya 2, Suratul Baqara, inaitwa Suratul Baqara, inasema 55 255.
Chacha baba. Chacha muda ndio huo, Naam.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu hakuna mola isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
ndiye mwenye uhai wa maisha,
Tena mwenye uhai wa maisha, anasimamia kila kitu Mwenyezi Mungu.
msimamia kila jambo. Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Sikiza, Mungu hasinzii wala halali. Maanake Mungu hachoki. Aliumba mbingu na ardhi na hakuchoka.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Mpatie microphone. Huyo ndio Mungu tunayabudu. Yeye hachoki wala hasinzii. Mungu aliyeumba kila wakati, yeye ndiye ana control kila kitu. Sasa Mungu akichoka, si vitu vitaanza kujiendea zenyewe? Mungu, imagine Mungu amechoka, mtu akizini huko Mungu atajuaje? Mungu hachoki. Aliumba mbingu na ardhi wala machofu hayakumgusa. Sasa labda hiyo ulikuwa umefunzwa, lakini hiyo hakuna. Mungu hachoki. Mungu analisha mpaka wale wadudu chungu, sisimizi, anawapatia riziki, wanakula, mahesabu yake yuko nayo, kila kitu, hachoki. Para vizuri eh? Injika swali nisikie.
Swali langu kulingana na vile nilivyo nakuelezea, nilikuwa nakuelezea ni kwamba siku ya saba wakasema alipumzika ambapo umekataza.
Naam. Naam. Hiyo sisi hatuamini.
Na siku hiyo ikawa siku ya maabudu yake ambayo ni Jumapili sisi wa Kristo.
Naam.
Sasa sisi tunashindwa sana, mbona sisi hiyo siku ya saba akapumzika na ikawa siku ya maabudu yake, na nyinyi siku ya Friday ni siku ambayo tunaona alikuwa anafanya kazi na ndio siku ya maabudu yenu. So we become confused about that. So tungependa tuelezee hapo about Friday and Sunday, ilikujaje ndo mkachoose siku kama ya Friday kwa maabudu? Sisi tunaelewa siku ya saba alipumzika ambapo ilikuwa siku yake ya maabudu.
Asante, swali nzuri sana.
Yeah.
Kwanza hakuna mahali ya kuconfuse, isipokuwa wanadamu ndio wamejiwekea. Kwanza katika Biblia nzima hakuna mahali inasema Jumapili ndio Mungu alipumzika, hakuna. Wala hakuna mahali imesema ni Jumamosi, kwa sababu Mungu hachoki. Pili, sisi hatukuchagua Ijumaa kumwabudu Mungu. Sisi Waislamu tunaabudu Mungu kila siku mara tano. Na ukiona Muislamu anaabudu Mungu Ijumaa peke yake, ana kasoro, anafaa apewe mawaidha aache hiyo, kwa sababu Muislamu halisi anaabudu Mungu kila siku mara tano. Qur'ani 24:36, muonyeshe hapo aone.
24 106 36 36 Na 36 inasema ndio hii baba, uangalie vizuri 24:36 Qur'an inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
24:36. 24:36. Chacha baba. Teremka. Sikiza, Mungu anasema Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano. Saa hii tunaelekea magharibi. Kukiadhiniwa tu tunafunga, tunaingia pale kwa msikiti tunaabudu. Asubuhi tunaamkia tunaabudu. Tena bado tukiabudu saa hii saa 12:30, bado saa 2 tunaenda kuabudu. Napata kila siku mara tano. Safiri.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Patie microphone. Waislamu wanaabudu kila siku. Hakuna ati siku ati hii ndio special, kila siku wanaabudu. Ijumaa tumefanyiwa iwe ni mkutano wa watu wote sasa. 62:9 Qur'an. Sikiza sasa habari.
62:9 inasema ndio hii babu, angalia vizuri 62 ukifikia 9.
9. Safiri kama charani, wasikize hawa makaka.
Haya ndio hii 62:9 inasema enyi mlioamini, Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Walimu ni wengi walambe. Enyi mlioamini, Sikiza, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni kwa upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Mpe microphone. Ni Mungu ametuchagulia hii sote, ametuambia tuabudu kila siku mara tano. Tena huyo huyo Mungu akatuambia kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, hiyo Ijumaa tukimbie tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuache biashara na tukimaliza twende tukatafute hela na mambo yetu ya kimaisha. Sasa mimi nashangaa unaposema wewe unaenda Jumapili, kuna andiko Ezekieli, sitaki kuenda huko. Kuna mahali Biblia inasema watu waabudu Jumapili? Kunayo?
Kulingana na andiko, sijui ni wapi tukifunzwa about the story of creation, tukafika mahali hapo seventh day, tukaambiwa kwamba is the time ambao alipumzika.
Unaona? Sasa wacha nikuambie kitu moja. Ndio unaona kuna watu wanaitwa Seventh Day Adventist Church wanaenda Jumamosi na wengine wanaenda Jumapili. Kwa nini? Hauwezi wahukumu kwa sababu kitabu haijaweka wazi ni siku gani. Lakini sisi Waislamu kitabu imesema kila siku tuabudu mara tano. Tena hiyo hiyo kitabu imetuambia kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tupatane huko upesi. So sisi tuna follow what is written in the books. Pata vizuri eh?
Yes.
Waislamu hatukai chini tukatumia akili zetu. No, tunafuata yale yaliyoandikwa katika vitabu. Pata vizuri eh?
Yes.
Kila kitu unaona Waislamu wanafanya hivi, wanafanya hivi, kimeandikwa katika vitabu. Pata vizuri eh?
Yes.
Hatulia dakika mbili, mpe ukaka wa mwisho nimsikie.
Thank you.
Au usiondoke, tulia tu dakika mbili, maana maswali yako mazuri sana.
Haya, usiende, tulia hapo. Anaye.
Na swali moja pia nataka nikuulize, alafu nisaidie. Mpe huyu wa mwisho huku nimsikie.
Huyo. Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu eh?
Kristo.
Allah, na mbona unasalimia salamu vizuri hivyo?
But
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
I love Muslims.
You love Muslim, mashaallah.
I love them.
Na ndio umepatana na sisi.
They are brothers. Yeah, they are brothers and our sisters.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Na sisi tunawapenda.
We love them all.
Yaani mashaallah. Yaani kitabu ambao kinawapenda Wakristo mpaka kikawataja ni Qur'an.
Yeah. Yeah.
Yaani Qur'ani imewataja Wakristo tena kwa sifa nzuri. Qur'ani 5:82. Aya, teremka kama charani, muda unakimbia. Sikia hiyo aya moja. Yaani Qur'ani ndani mumetajwa nyinyi Wakristo. Ndio unaona tukitoka hapa tunauliza Wakristo ni nani na nani, kwa sababu mumetajwa kwa Qur'ani 5:82.
Kabisa moja kwa moja. 5:82 nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu.
Mushirikina ni wale watu unaona wanaabudu masanamu, hawana kitabu, wao wanaweka kisanamu kikubwa cha dhahabu wanakiabudu. Hao ndio wanaitwa washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na sanamu. Haufai kuabudu sanamu. Malizia.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Walio karibu kwa urafiki na Waislamu.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Hiyo ni Qur'an. Inasema utaona wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Vyenye umesema unawapenda Waislamu. Malizia chini.
Inaendelea kusema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni
Kuna Wakristo wamesoma, ukienda malecturer utapata Wakristo.
na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Yaani Wakristo hawana proud, hawana kiburi, wanajua hii dunia ni ya muda kidogo. Leo tuko duniani, kesho tuko makaburini.
wakijua haki
Mkristo akijua ukweli huanga anafuata, hana ubishani Mkristo.
huifuata kabisa.
Microphone.
Anayo.
Wakristo wamesifiwa na Qur'an. Yaani unaambiwa Mkristo kwa sababu ni mtu ako na intelligence ya hali ya juu, akijua huu Uislamu ni ukweli, anafuata tu, hananga ubishani. Alete swali.
Mimi sina swali lolote ila mimi nakupongeza. It's just my first time kuona Muislamu akiweka crusade mahali. Since nianza kutembea Kanairo sijaipatana na moja.
Yaani your first time kuona Muislamu akihubiri Uislamu nje.
Yeah, yeah, nje. Yes, kwa msikiti.
Tulikuwa tumejifungia sana huko kwa msikiti, lakini saa hii tumeona wacha tutoke nje tuwaite. Kwa sababu gani?
Yeah.
Uislamu inasema tuwaite. Qur'ani 3:64. Sikiza inasemaje?
Akufunze vitu viwili.
Qur'ani 3:64 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na ujue lazima upende Waislamu kwa sababu ukiangalia Waislamu mambo mingi kama kuoa, Waislamu ndio wamefunzwa kuoa. So hata Wakristo wengi wanajifunza hapo kwa Waislamu kuoa. Kwa sababu ukiangalia kama Bwana Yesu hakuoa, si ni kweli? Sasa wewe unajifunza kwa Muhammad unaoa kwa sababu alioa. Mambo mengi tu. Hebu sikiza habari wewe.
Inasema sema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Tunaambiwa tuambie Wayahudi na Wakristo, njooni.
njoni katika neno sawa baina yetu na baina yenu,
Sikiza, kuna neno ambayo iko sawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo. Neno gani hiyo? Malizia.
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Ya kwamba tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Malizia.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
tusifanye binadamu wengine kuwa ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Wakikataa, semeni Patie microphone.
Anayo
Hayo maneno unakubali we Mungu ni mmoja kabisa, bila wasiwasi, ni mmoja peke yake.
Yeah. Mungu anakuanga mmoja.
21:108 Qur'an. Sikiza sasa swali.
21 kabisa.
Kama wewe unakubali Mungu ni mmoja, sikiza swali hiyo.
Allahu Akbar. 21:108. Ndugu yetu anasema anaamini kabisa. Haya, 108 inasema 21, sema sikuletewa wahi,
108. Mtume Muhammad. Muhammad ni mtume, Muhammad sio Mungu. Kama venye maybe Wakristo wengine wanadhania Waislamu wanaabudu Muhammad. Hapana. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Kwa sababu wale ni manabii, cheo yao ni unabii. Unaabudu Mungu mmoja aliyewatuma. Malizia.
sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Je?
Je, mumesilimu?
Mpe microphone.
Naulizwa swali eh?
Kumbe ukiamini Mungu ni mmoja unafanyaje? Unafaa kusilimu. Je, uko tayari? Kusilimu ni nini?
But according to, unajua shida according to dini, unaweza pata nyiwa mna sleep, sisi huwa tunaenda kufanyiwa baptism ya ubatizo.
Oh, mnabatizwa.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Kusilimu ni maneno unatamka, unaamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Wewe unasema nyinyi mnabatizwa. Je, Isaya kuna mahali alibatizwa? Ibrahimu alibatizwa? Eh? Mhubiri 1:9. Sikiza Mungu anasemaje.
Mambo ya mhubiri.
Kubatizwa hakuna, my friend. Sikiza kabisa Mungu anasemaje, Mhubiri 1:9. Kwa sababu haiwezekani Mungu ni mmoja tuwe na sheria tofauti.
Haya.
Kwa mfano, nchi haiwezi kuwa moja, nchi ya Kenya, alafu kuwe na sheria tofauti. Ati wewe ukiiba wewe unaachiliwa. Hapana, kama sheria ni moja inafuatwa na wote. So Mungu akiwa mmoja anaweka sheria moja. Sikiza habari, Mhubiri 1:9.
Mambo ya mhubiri 1:9.
1:9. Chacha, mnaona watu wana maswali mengi sana. 1:9.
Haya, mambo ya mhubiri
1:9, usikie venye Mungu anaelezea kuhusiana na mambo yake. Mambo ya Mungu hakuna kubadilika.
hakuna
Wala mambo mapya chini ya jua hakuna. Na Yesu mwenyewe hakufanya hiyo kazi ya kubatizwa. Nitakuonyesha hakubatiza watu.
kabisa.
1:1-9.
1:9, mambo ya mhubiri nasema yaliyokuweko
Mungu anasema yaliyokuwako huko zamani ndio yatakuwa wakati huu.
ndio yatakayokuwa, yaliyotendeka
Na yaliyotendeka huko kwa manabii, kama kuabudu Mungu anapeleka uso chini, ndio sisi tunafanya hivyo hivyo.
ndio yatakayotendeka,
Ndio yatakayotendeka.
wala jambo jipya
Mungu anasema mambo mpya katika dunia.
hakuna chini ya jua.
Mungu anasema hakuna mambo mpya. Yaani Musa hajapewa mambo ya kubatiza katika amri zake. Wewe ukuje juzi useme kuna kubatiza. 4:2 Yohana.
Mambo ya Yohana Yesu mwenyewe
Muonyeshe vizuri. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza mtu yoyote, kwa sababu haikuwa sheria ya Mungu.
hakubatiza.
Sasa wewe ukibatizwa unaenda kinyume na maneno ya Yesu. Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa maneno, sio kwa kubatizwa. 15 Yohana 3.
Hii mambo ya Yohana 15:3 Inasema, naye Baba, nyinyi mmekwisha kuwa safi
15:3. 15:3. Yesu anasema nyinyi mnakuwa safi kwa sababu,
kwa sababu ya lile neno lilowaambia anayo.
patie microphone. Kumbe watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini?
Neno.
Maneno. Neno gani hilo? 17:3 Yohana sasa.
Na uzima wa milele ndio huu,
And this is eternal life.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe unafaa kujua Mungu ni ngapi, na ujue Yesu ametumwa na nani.
Mungu.
Unapata uzima wa nini?
Milele.
Kinachokubakisha huko ni nini?
Ile kitu inakuanga, kuna mata unapata most of people wenye preach the word of God, mtu anaenda anasomea theory, then anageuza hii kitabu kwa ile kitu anaweka kwa akili yake. So according ukifuata neno yenye Mungu mwenyewe alisema, ukifuata hiyo neno bila kuunderstand jinsi ya watu wanayozungumzia, utapata wewe mwenyewe katika mwenendo wa Kikristo, hata bila kwenda church, bila kwenda kanisa, hata bila kwenda Muslim, you can manage yourself to be a Christian kivyako wewe mwenyewe ukifuata ile neno Mungu maandiko penyewe anasema. So sometimes unapata mtu anaenda anasomea, unasikia mimi ni pastor, anaenda anasomea hiyo theology, unapata anakuja anageuza ile neno, anakiweka kile kitu yenye iko kwa Biblia, lakini ana create hiyo message inaingia ndani kwa akili yako. So kabla ukuwe Muislamu, kabla ukuwe Mkristo, let's just be a human first, ndio utatambua uwepo wake Mwenyezi Mungu.
Asante.
Yeah.
Kuna kitu nataka ni understand kidogo. Kwa nini watu wanaenda wanabadilisha maandiko ya Mungu? Kwa sababu kwanza wanataka utajiri wa haraka,
Na masomo mingi.
hata kabla ya masomo.
Yeah.
Kwa nini? Because katika dini yenu ya Ukristo, kama mimi naweza enda nianzishe kanisa yangu, si ndio?
Yeah.
Niende nifungue akaunti niweke jina yangu, mke wangu na watoto wangu, si ndio?
Yeah.
Sadaka itakuwa ikiingia kwa mke wangu na mimi, si ni kweli?
Yeah.
Lakini kwa Uislamu sio hivyo. Kwa Uislamu hauwezi weka hii msikiti hapa ati sadaka iende kwa mfuko wako. Kwanza sadaka yenyewe tumeambiwa ni ya maskini.
Yeah, yeah.
Hakuna sadaka unapewa pale. So wewe ukija kwa msikiti ni uabudu Mungu, utoke uende shughuli zako. Lakini ujue una majukumu, lazima sadaka utoe. Lakini sadaka ni ya maskini.
Yeah, lazima.
Unapata vizuri? So kila kitu kimewekewa management yake.
Yeah.
Lakini upande wa kwenu kila mtu anaweza jiwekea mambo yake na akajifungulia, unaona? So hapo ndio kunaenda kando kidogo.
Yeah, yeah.
Pili, Mungu ana njia yake ni moja, sio mbili.
Yeah, ni moja.
Manabii wote walifuata hiyo njia moja, unampata vizuri? Na hiyo njia sisi tunasema ni njia ya Uislamu.
Yeah, yeah.
6:126 Qur'ani nishuke.
626 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Maiki nzuri sana.
Tamu sana baba. Ni kama asali. 626 inasema, angalia huko kijana. Wewe usiende ukasoma ukafungua yako kanisa. Inasema, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka anayo.
patie microphone. Mungu anasema Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Kwa nini? Uislamu ni total submit to the will of your creator.
Yeah.
Wewe unamwabudu Mola wako aliyekuumba. Pata vizuri eh?
Yeah.
Uislamu ukiwa na mali unakuja unajenga, kama ni huo msikiti inakuwa ni sadaka tujalia.
Yeah.
Ukijenga hauwezi kusema ati muwe mnakuja mnatoa hii ama hapana, unapatia community wanailani usafi nini hiyo vitu.
Wanaila.
Hapana vizuri, inakuwa ni ya community, sio yako, sio kitu ya ku make money, no. Para vizuri. So Uislamu ndio hivyo, na ndio unaona katika Uislamu hakuna siasa kwa msikiti. Hata uwe nani, ukikuja kwa msikiti imamu akimaliza toka enda fanya siasa huko nje. Kwa nini? Ile ni nyumba ya Mungu ya kuabudu.
Haiko ni nyumba ya Mungu. Inastahili kwa.
Hakuna tajiri wala maskini kule ndani.
Yeah.
Utajiri ni kwako nyumbani. Ucheo wewe ni gavana nani kwako nyumbani, lakini kwa nyumba ya Mungu tuko sawa.
Tuko sawa.
Na ndio unaona Muislamu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe, anaenda anazikwa. Hakuna mambo ya sanduku au kuwekwa suti. Na hapo ndio nilikuwa nataka uniambie, hii mambo mtu akifa anawekwa suti ilitoka wapi na sanduku?
Kwa sababu kwa imani yenu nyinyi mnaamini Yesu alikufa, si ndio? Na yule aliyemlea kwa imani yenu mnasema ni Yusufu, alikuwa fundi wa mbao. Kweli uongo?
Kweli.
Yusufu alishindwa tu kumtengezea Yesu sanduku. Unaona unacheka. Mimi nataka unieleze hii sanduku ilitoka wapi? Kwa sababu Yesu anasema pando asilolipanda Baba wangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa Yusufu alishindwa tu kutengeneza kasanduku na alikuwa anajua kazi ya fundi ya mbao.
La, swali ngumu hilo ndugu yangu.
Sio ngumu. Ndio tunafunguana akili. Mtu akifa, Biblia inasema afanyiwe nini? 5:5 Matendo ya Mitume. Unaona gharama, mtu anakufa, unapeleka mochari, unaanza kulipa.
Hii mambo ya matendo.
Akitoka mochari unanunua sanduku ya 300,000. Hiyo 300,000 inakuliwa na mchwa, na wakati hiyo hiyo boma kuna maskini wamebaki. Hiyo 300,000 si ungepatia maskini wasome?
Watoto wanahangaika hawana karo.
Wewe unapelekea mchwa, wewe unapelekea mchwa, mchwa itakusaidia na nini? Mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe sana, anazikwa. Sisi Waislamu hata uwe governor ama president, ukikufa unazikwa na kitambaa nyeupe. Nguo tunapatia wale wako hai waende wakavae. Sikiza habari 5:5.
Inasema mambo ni ya Matendo ya Mtume inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Chacha wewe. Huyu ni Anania, aliposikia maneno fulani akaanguka akafa. Ilifanyika nini?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Wa vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Vijana. Sikiza, sio katika sanduku, sanda ni kitambaa nyeupe. Kama umewahi mazishi ya Waislamu utaona mtu yote anafungwa na hiyo kitambaa. Alafu Waislamu ukifa ukiwa kijana unazikwa na vijana wa rika yako, yaani unaoshwa na wale vijana wa rika yako. Wewe huwezi enda kuoshwa na wazee ama nini. Alafu mwanamke akifa hawezi oshwa na wazee, anaoshwa na wanawake wenzake. Yaani Uislamu kuna utaratibu wake. Chati wewe unapeleka mwanamke mochari na ule tendant kule ni mwanaume anaenda kuona uchi wa mke wako. Hakuna hiyo katika Uislamu. Akifa mke wako, wanawake wa rika yako wanakuja wanamshughulikia, wanamuosha. Na kuoshwa iko mpaka katika Biblia. Takuonyesha saa hii. Malizia baba.
Wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Hawakumpeleka mochari. Mimi nashangaanga na watu wengine, ati mtu anakufa, mtu ako Mombasa anasema msizike huyo mtu mpaka nikuje. Wakati alikuwa hai miaka 30, miaka 40 hujai kuja kumtembelea, hata hujui alikuwa anaishi wapi. Lakini akifa ati usizike nakuja kumuona, unakuja kumuona ndiye arudi hai.
Pengine amekufa katika dhiki
Tena amekufa labda kwa sababu ya njaa, alafu wewe uko na pesa unakuja na magari wakati mtu amekufa.
ya njaa.
Saidia mtu akiwa hai. Waislamu mafunzo yetu ni mtu anasaidika akiwa hai, sio wakati amekufa ndio unaenda kumsaidia. Maiti hawezi kukubariki. Mamako akiwa hai nunulia nguo mpya, sio wakati amekufa ndio unanunulia mamako nguo mpya. Ukimnunulia akiwa maiti hawezi kubariki, lakini akiwa hai atakubariki. Babako labda hajaivaa nguo mpya, akikufa ndio unampelekea suti 30,000, wakati akiwa hai hujaimpelekea hata mtumba ya 300. Sasa ni baraka unatafuta ama nini? No, pata vizuri eh? So Waislamu ndio mafunzo yetu hiyo. Ukifa unazikwa. Hakuna mambo mingi ya kupeleka mochari, sijui kuchangisha a. Ukifa tutakupeleka makaburini tunamalizana nawe. Ukiwa hai basi watu wenu ndio wanafaa kukusaidia ukiwa hai, sio wakati umekufa. Hebu niambie, sanduku ya 300,000 unapeleka kwa mchanga, wakati kuna mtoto hiyo familia amekosa karo ya 30,000 kwenda kusoma secondary. Unatumia kweli akili vizuri? Si unaona? Sasa lazima vitu vingine tufikirie, ni wazungu wametuletea, hazina faida kwetu.
Wanaiga tu.
Tumeiga kwa wazungu. Kuzika mtu na sanduku ni uzungu, kuzika mtu na nguo mpya ni uzungu. Maiti akifa hana kazi nyingine duniani, ni kufungwa na sanda, anapelekwa. Pata vizuri eh? Alete swali nyingine. Hebu mpe huyu, labda ana swali moja. Tulia hapo hapo tu. Hebu niwasalimie hawa madada zangu hapa. Habari zenu? Kuna dada hapa nawaona watatu. Kuna mtu dada zangu hapa, nataka nisalimie huyu mmoja huyu. Ako na tracksuit. Salimia dada wewe. Njoo hapa uulize swali. Hapa ni kwenu, usiogope, njoo.
Alafu kameme inafaa.
Njoo kabisa. Dada njoo. Ama unaogopa? Basi tulieni tu hapo. Sio na wasiwasi. Tuko hapa mpaka Sunday ikiwezekana inshallah.
So kama uko na swali unakuja tu unauliza swali ya kufunzana. Brother, uko na swali ungependa kutuuliza?
Ndugu zangu Waislamu na Wakristo, swali langu ni kuwa
Kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, mtu wa kutoka Kiambu County.
mimi kwa majina naitwa Nixon Khaemba.
Nixon Ahaemba.
Khaemba Western
Vindu vichenjanga
kabisa hapa.
Leta swali yako.
Swali langu ni kuwa kwa dini zile kubwa ambazo zinatambulika duniani sana
Abe sikiza hiyo swali.
ni Wakristo na Waislamu.
Asante.
Katika Waislamu huabudu kwa msikiti, Wakristo waabudu kwa kanisa.
Kabisa. Kanisa. Naam.
Sasa ikawa aje kwa makanisa yana mashirika tofauti tofauti, lakini Wakristo Waislamu nao ni msikiti tu, kila mahali ni msikiti
Waislamu. Hiyo swali ungeuliza mchungaji ingekuwa nzuri. Kwa sababu sisi dunia nzima msikiti ni moja. Ukitoka hii msikiti unaweza enda ile ingine ukaswali, ukaenda ya Muslim ukaswali, ukaenda ile ingine ukaswali.
na ni msikiti.
Mahali popote ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaingia unaabudu. Lakini unaweza pata mtu anatoka hapa Kawangware anaenda mpaka Kibera, ati kanisa yake iko Kibera, na hapa anapita makanisa ingine yanaabudu. Unashangaa, kwani ule Mungu ako Kibera yuko kwa hii makanisa ingine? Hapo unajua sasa ungeuliza mchungaji hapo angetujibu. Kwa sababu sisi msikiti yoyote tu, wewe ukipita tu hapa ni mgeni usikie Allahu Akbar, Allahu, unajua basi imefika wakati wa kusali, unasimama unasali, unaondoka unaenda. Hata China ukienda ukisikia tu msikiti unaingia unaswali. Tena ukienda China wewe ukiwa Mkristo sijui kama utaabudu, kwa sababu wanatumia chachi chua. Lakini sisi ukienda China unapata ule Mchina Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa sababu tunatumia lugha moja watu wote. Hiyo swali ngumu sana. Sasa Ustadh Hamza anauliza hivi, Wakristo kuna makanisa tofauti tofauti, utapata SDA, utapata hii na hii na hii, na wote hawasikizani. Inakuwa kuwaje na Waislamu msikiti ni moja? Wewe ukienda town unaswali, ukienda Isili unasali, ukienda Kawangware unasali, ukienda msikiti yote unasali. Hii mambo imekuwa kuwaje? Haya, tafadhali chukua hiyo swali, funze funze naye aelewe. Ndugu yetu huyu anataka tu kuelewa, manake ndio nikasema hapa lazima tueleweshe watu wajue ukweli kabisa. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana mwalimu wangu bwana. Kazi umefanya kazi mzito. Ushachinja ng'ombe, umechuna mzima mzima. Sasa mimi baki na mkia, wacha nimalizie malizie nione. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Mpe brother. Umesema jina nani?
Nixon Khaemba.
Nixon.
Nixon.
Dickson Khaemba. Tusije tukaitana maboksi na mapipa. Mimi naitwa Hamza, sawa eh?
Kweli kabisa.
Aya. Kwanza brother umeuliza swali zuri sana. Lakini kuna kitu ambacho kinatutatiza sisi Waislamu bado tunajiuliza. Hivi kwa nini kanisa lilikuja? Hiyo ndo ukinijibu hapo, alafu mimi nitakujibu kwa nini imetokea nyingi. Wewe unafikiria kwa nini kanisa lilikuja?
Sababu ya kusambaza injili ya Yesu Kristo.
Aha, kwani nataka nikuulize swali lingine. Yesu kwani alikuwa anaenda kanisani?
Alikuwa anaenda
Alikuwa anaenda kanisani.
akiwa na miaka 12, tunaelezea kwamba alianza mafunzo yake, alipelekwa na wazazi
Alienda kanisani ama alienda hekaluni?
hekaluni.
Sasa hekalu ni kanisa?
Hekalu najua ni jumba la kuabudu.
Lakini si kanisa. Hekalu kunafanyiwa ibada hii. Mpe huyo kwanza nikuonyeshe.
Mambo ya Ufunuo 1.
11. Sogeza hapa nyuma.
Ufunuo
Mimi hupenda mambo iko safi kabisa.
kabisa.
Yani usikie hekalu kunafanyika nini, alafu wewe utatuambia kama huko ndio kanisani vile vile mnafanya. Haya, twende kazi.
11:1 mambo ya Ufunuo.
Leta vitu.
Naye nasema
Unasemaje?
11:1 mambo ni ya Ufunuo. Angalia ndio hii.
Umefungua Kilimanto
Ni Kilimanto moja kwa moja babu. Sina wasiwasi babu.
Haya baba.
Inasema, nikapewa manzi kama fimbo.
Inasemaje? Ndio.
Na mmoja akaniambia inuka.
Ndio.
Ukalipime hekalu la Mungu.
Ndio.
Na madhabahu.
Ndio.
Na hao. Na hao. Wasujuduo.
Angalia wanaosujudu wanafanya hivi, sawa? Mpe. Wanaosujudu wanafanya hivi, sawa?
Sawa.
Kanisani wanafanya hivi?
La, kanisa hapana.
Wanaofanya hivi ni wapi? Wanaofanya hivi wanapatikana wapi?
Hekaluni.
Hekaluni wapi?
Msikitini.
Aha. Kwa maana hiyo umesema Yesu kawaida yake alikuwa anapatikana wapi?
Hekaluni.
Hekaluni. Kwa maana hiyo ukimwona Yesu ndani ya hekalu, ina maana alikuwa anaenda wapi? Msikitini. Sawa?
Kweli.
Ehe, sasa ndio mimi nakuuliza, kanisa ilitokea wapi? Kama hujui sema sijui, nikuonyeshe.
Sijui.
Aha. Kanisa ilitokamana na andiko moja tu ndani ya Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 16:16, hebu msomee.
Mambo ya Mathayo 16:16 Mathayo.
Hapo ndio shida ya kanisa ilitokea.
Kabisa. Ndio ilileta ugonjwa. 16:16.
Sisi tukufundisha tu. Sisi tumekuja kufundisha.
Pole pole.
Tumekuja kufundisha. Kama kanisani mmeshindwa kufundishwa, sitawafundisha.
Wala malipo hatutaki.
Hatutaki malipo.
Yesu alisema tufundishe bure. Inasema 16 16 Mambo ya Mathayo.
Nini? Ndio. Ndio.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
Ndio. Nini?
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, ewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hakikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Kwa nini? hayakufunulia haya bali Endelea.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu Mpe. Hapo ndio lugha ya kanisa ilitokea. Sawa? Kwamba Petro, tafsiri ya jina lake anajulikana kama jiwe ama mwamba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Umeelewa eh? Sasa hapo ndio maneno ikaanza kukua shida. Hapo ndio matatizo ikaanzia. Alipokuja Paulo, sikiza vile anafundisha sasa. Paulo anafanyaje? 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 mambo ya Matendo. Naye baba, Matendo 11:25, usikize vizuri eh. Hii Biblia ni tamu sana, ina maneno mazuri tu.
Sana.
Inasema 11:25 mambo ya Matendo.
nini? Ndio.
Inasema hivi. Kisha akatoka Tarso kumtafuta Sauli.
akaenda Ndio.
Hata alipokwisha kumwona,
hata alipokwisha kumuona,
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa.
Ndio.
Na wanafunzi.
Tulia sasa. Kwanza kuna jamaa anajulikana kama Barnaba. Alikuwa wanashirikiana na Paulo. Paulo hapo alikuwa anaitwa Sauli. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 13:9, huyu Sauli akageuka jina akaitwa Paulo. Huyu Paulo sasa na Barnaba Antiokia, katika mji wa Antiokia wakakusanyika na watu, wakakusanya watu. Endelea sasa.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Ndiyo.
Na kuwafundisha watu wengi.
Wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi.
Na wanafunzi
na wanafunzi nini?
waliitwa Wakristo.
Wapi?
Kwanza hapo Antiokia.
wapi? Mpe.
Anayo.
Yesu alienda Antiokia?
Hakuwepo.
Yesu alienda Antiokia?
Hakuenda.
Hakuenda Antiokia. Antiokia ni Uturuki wa sasa. Sawa?
Yes.
Uturuki saizi ndio inajulikana kama Antiokia.
Antiokia.
Yeye Barnaba na Paulo walishika watu wakaenda pale na kufundisha watu wengi kabisa. Wanafunzi wakaitwa kwa mara ya kwanza nini?
Kristo.
Wakristo, sawa?
Kweli.
Walishikamana wakatengeneza kukusanyika watu, kukaitwa kwamba ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Kwa maana hiyo kanisa ni mkusanyiko wa nini? Ni mkusanyiko wa nini?
Wa watu, sio jengo.
Sio nini? Sio jengo. Sio jengo. Na hapo sasa wewe ni Mkristo, sawa?
Kweli.
Wewe ni Mkristo. Kabla ya kuwa kuitwa Mkristo ulikuwa unaitwa nani?
Jina langu tu.
Wewe si ni Mkristo? Wewe si ni Mkristo kwa saizi?
Ndio.
Kabla ya kuwa Mkristo ulikuwa unaitwaje? Kabla ya kuwa Mkristo, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho watu hawajui na mnafichwa kanisani. Hivi wewe unaambiwa Kristo ni dini eh? Kanisani unaambiwa Kristo ni dini.
Sijai jua mimi.
Hujawahi jua, na hii miaka yote wewe ni nini?
Najua Mkristo.
Wewe hii miaka yote wewe ni nini?
Mimi ni Mkristo.
Lakini hujawahi jua kama ni dini ama sio.
Kujua Ukristo dini najua.
Uliambiwa ni dini.
Lakini mimi sijajua Mkristo ni nini.
Mimi nauliza hivi, uliambiwa Kristo ni dini?
Kanisa mjengo.
Ukristo, sijauliza kanisa tushamaliza. Ukristo ni dini?
Sikuambiwa
Hukuambiwa, lakini wewe ni nini?
Mkristo.
Kwa nini?
Na imani
Aha, kwa imani. Kwa imani. Ni kweli, wewe ni Mkristo kwa imani. Sawa eh?
kweli.
Ina maana wewe ulifuatia nani pale kanisani akikwambia kwamba Ukristo ni imani?
Mhubiri
Mhubiri. Asante sana. Huyo mhubiri wako alikufundisha kwamba Ukristo ndio nini?
ndio dini.
Ndio dini. Lakini kile hakukwambia ni kwamba Ukristo si dini. Umeelewa? Kwanza tuelewe Ukristo ni nini, ama Ukristo utokamana na nani? Sawa? Jina hili Kristo ni jina ambalo limeambatana ama limeshikamana na Yesu.
Kweli.
Sawa? Akaitwa Yesu Kristo. Kwa mfano katika 1:16 kitabu cha Mathayo 1:16
1:16 mambo ya Mathayo inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
inasemaje? Mpe. Kwa maana hiyo ni jina la nani?
Anayo
Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Sasa kutokamana na jina hili ndio watu Paulo na wanafunzi wake wakaitwa Wakristo, ndio dini ikaanza hapo, sawa?
Kweli.
Kutokamana na nini?
Jina Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Sasa tunataka kujua nini maana ya hiyo neno Kristo, sawa?
Sawa.
Mpe huyo 2:82 Biblia.
Biblia aya gani?
Ukurasa wa 282.
Ukurasa, oh ya Walawi.
Ukurasa wa 282.
Ukurasa 282.
82. Kama ni 1952, lakini kama si 1952 piga Samueli wa kwanza 2:10.
Ya ndio hiyo hiyo. Ndio Samueli 2:10, mambo ya Samueli.
Samueli wa kwanza 2:10. Kama ni 1952 ukurasa wa 282.
Samueli. Samuel ya. Ya 282. Na kweli hii ni ya ndio hii 82.
Sawa. Haya, msomee neno maana ya Kristo.
Hii.
Nini maana ya Kristo?
Ndio hii. Neno hili Masihi. Ndio hii, some vizuri. Nafikiri uko na macho kuliko mimi. Inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
Mpe kwanza. Kwanza kuna neno hili Masihi. Masihi watu wanavodai ni kwa wanavodai wa Kristo wanadai kwamba Masihi ni Yesu, lakini Masihi si Yesu peke yake. Kuna wale waliokuwa kabla yake pia waliitwa Masihi. Kama huyu Samueli vile vile aliitwa Masihi.
Sasa wanatupea nini maana ya neno Masihi? Mpe sasa.
Endelea. Inaendelea kusema ni mtu wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ehe. Ehe. Au ili au ehe, kwa Kiyunani mpe.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Ina maana ukisema, ukijiita, ukisikia mtu amesema yeye ni Masihi, yeye ni nini? Maana yake ni nini? Ni Kristo. Sawa?
Kweli.
Ukisikia mtu amesema yeye ni mfalme, akienda Uyunani watamuita nini?
Ni Kristo.
Ataitwa Kristo. Akisema yeye ni kuhani, akienda Uyunani ataitwa nani? Ataitwa Kristo. Akisema yeye ni nabii, akienda Uyunani ataitwa nani?
Kristo.
Kristo. Kwa maana hiyo, kumbe hii ni title, sio nini? Sio dini. Umeona eh?
Kweli.
Sasa dini ilikuja kujaje? Kwa nini ilikuja kuja hivyo hivyo mpaka ikafika? Sawa? Sasa 11:25 maelezo yake sasa. 25 Matendo ya Mitume.
11:25. Matendo ya Mtume kwa Imprimatur.
Kitabu cha Wakatoliki.
Wakatoliki wametuletea wenyewe kabisa, mama ya kanisa na baba ya kanisa.
Mama ya kanisa. Mama, nyinyi wote mmetokamana huko, ninyi tu mlileta vichwa ngumu, wengine wakaita Protestant nini, lakini wote mama yenu ni mmoja. Wote mlikuwa mnasema
15:24,
11:25
11:25.
imprimatur chini.
Haya, Imprimatur.
Nini maana ya
Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
ni nini? Mpe kwanza, umekubaliana na hiyo kwamba Wakristo maana yake ni wafuasi wa nani?
Wakristo.
Ni wafuasi wa nani?
Wakristo.
Aya, mpe huyo.
Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Ni nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Ni nini? Mpe. Ina maana ukisikia umejiita wewe ni Mkristo, hilo ni jina la nani?
Na kupanga.
Sio jina halisi, sawa? Ndio kwa sababu nilikuuliza kabla uwe Mkristo ulikuwa na jina gani?
Kweli.
Mpe huyo. Endelea mwalimu wangu.
Aendelea kusema hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia kwa kuwaita wafasi wa Yesu.
Kufanyaje?
Wapagani hawa walilifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Mpe. Umesikia? Neno Kristo mpe. Jina neno Kristo ni jina la nini?
Ya
Sio nini?
sio dini.
Wewe umefanya kuwa nini?
Dini.
Unasemaje wewe Muislamu ndugu yangu? Unasemaje wewe Muislamu? Kwa sababu mpaka saa hii hauna dini. That is for reality.
Tu.
That is a reality. Mpaka saa hii hauna dini. Timotheo wa kwanza 6:20. Sikiza vile ninavyosema.
Namba ya Timotheo wa kwanza 6:20. Timotheo, ilinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana anayo.
Na nini? Yasiyo mpe. Ina maana mpe kama ina maana kama hauna maneno ya dini, hauna maneno ya nini? Ina maana hiyo miaka yote mpaka umefikia hapa hauna kitu chochote cha nini?
Cha maana.
Unasemaje wewe Muislamu? Unasemaje? Brother, unasemaje wewe Muislamu? Twende msikitini kama Yesu, twende tufunge kama Yesu. Tena angalia wewe umepona, kufunga imeshaisha eh? Mpaka tena mwakani utakosha zoea Uislamu. Umepata nzuri. Lakini kama ungekuwa hapo mwezi wa Ramadhani ungesilimu hapo hapo unaanza kufunga. Kama ungekuwa umesilimu saa 10 unafunga mpaka saa 12 for 2 hours usikie raha yake. Wewe unasemaje? Uende ukue kama manabii wengine. Unasemaje? Kwa sababu Uislamu ndio dini. Sitaki nikutolee kwa maana vituko vipo, lakini sitaki nikutolee kwa nini kanisa zilikuja. Umepata nzuri? Iko mambo ya ajabu sana, lakini huko sitaki kwenda. Huko sitaki kwenda. Ndio siku ya kwanza, wengine wataogopa tu na Waislamu bado mbona hatari. Mbona kwa nini usitufuate kwa Uislamu?
Bado nafikiria
Bado unafikiria. Haya, sawa. Nakuuliza ili kama bado unafikiria, nataka nikuulize swali moja. Leo ukipata shilingi 1000, ulikuwa unapita mtaa hivi ukasikia njaa, alafu ghafla umeomba kila mtu 20 bob ngapi, amekunyima, ukapata kuna 1000 hivi imekanyaga kanyagwa. Na ukiangalia hivi hakuna mtu anakuangalia. Nakuuliza hivi, utachukua sahihi ama utangoja mpaka ukuje utafikiria kuchukua?
tachukua saa hiyo hiyo.
Kwa nini maneno ya Mungu unadharau na 1000 utachukua saa hiyo hiyo? Maneno ya uzima tunakuonyesha, hautaki mpaka ufikirie, lakini maneno ya saa hiyo hiyo ya dunia unataka saa hiyo hiyo. Inakuwa
Inalingana na tabia ya mtu.
inalingana na tabia ya mtu.
Yeah.
Hatukulazimishi brother. Kile tumesema ni tumekuja kufundisha Uislamu.
Kweli.
Hatujakuja kulazimisha mtu kuwa Muislamu, kwa sababu kuna watu wanaosema kwamba sisi Waislamu tunaabudu mashetani, sijui tukiinama sijui nini, mambo mengi yasiyokuwa ya maana. Lakini sisi tukaona vizuri, kwanza ni nyinyi mlikuja mnatubishia mlango, mnatuambia mnabisha hodi hodi, haleluya. Tumekuja kuonyesha Yesu na nini, mkatupea Biblia na tukaisoma, tukapata kumbe Biblia inazungumzia Uislamu nyingi sana. 70% ya Biblia inazungumzia Uislamu, 30% na mengine ni mikorogo ya watu na nini. Umenipata vizuri?
Kweli.
Ukristo ni 0.9% nadhani. 0.9 ndani ya Biblia. Umeona? 0.9, 0.09% ndio iko ndani ya Biblia inazungumzia Ukristo. Umenipata vizuri?
Kweli.
Sasa sisi hatulazimishi mtu, ni tunawaalika mje katika njia ya uzima, maana hiyo ndio njia ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu inategemewa. 3:85 Qur'ani, mwalimu wangu, haraka haraka.
3:85 Qur'ani inasema. Asante sana baba.
3:85.
Ndio aya ya mwisho.
Hiyo ndio aya yetu ya mwisho, twende tuswali na sisi.
3:85 ndio inasema, ndio hii baba.
Ehe.
3:85 ndio hii. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ehe. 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 Aita naye. Ehe. Hiyo hasara si kwenda sijui kukula chips, wewe ndio unakuwa chips.
Ati sio noti inapotea. Ni hasara, ni kutokota.
Wewe ndio unakuwa chips, hiyo ndio hasara. Yaani wewe unajua kabisa yule mtu ambaye amemkufuru Mwenyezi Mungu anaenda wapi? Anaenda wapi?
Jikoni.
Sikupika, yeye ndiye anaenda kukua chakula huko, ndio maana yake. Yaani anakuwa chakula cha moto. Sawa brother?
Sawa.
Sisi tunawalikeni, kesho pia tutakuwa hapa, tutakuwa mpaka Jumapili, tunawaalika. Anytime uko na maswali, najua nenda ufanye research. Go and ufanye research, ukuje utatupata hapa, tutakujibu kwa yale Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Ile hatuwezi tukwambia hii hatujui wala hatuwezi. Umempata vizuri?
Hivyo.
Karibuni.
Shukrani.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amen. Amen.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.